Na NVIIRI the Storyteller kutoka +254 Nairobi, Kenya, na kuna mastori kibao. As we know kwamba ni time ya kuconnect na dunia, so na connect na mwenetu, lakini kabla haja connect naye tuna mambo mengi sana hapa. Nimetoka kukuambia kuhusiana na issue ya Alikiba kuhusiana na miaka 20 pale Ken Rocks, hatari sana, na tiketi zinapatikana Nilipe app, lakini pia nimekujuza kuhusiana na issue ya kesho tutakuwa tuko pale Rufiji Utete, noma kabisa kwenye mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 ambayo yameanza Pwani, yakafuata Kisarawe, leo yapo Mkuranga na kesho itakuwa yako pale maeneo ya Utete Rufiji. So fikeni pale, list ya wasanii ni wengi kinomanoma. Aslay atakuwepo pale, Stamina atakuwepo pale, MC Bala Baro Baro na watu wengine kibao, na timu nzima kutoka Crown Media tutakuwa tuko pale Kinyamwezi kabisa kuhakikisha tuna ball pamoja na mambo mengine yanaendelea. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Lakini ndugu zetu wana vyuo, geto lenu si limekamilika? Basi tuseme na wao,
Oh yeah, ghetto limekamilika na tunatambua kwamba watu wengi wana vipaji hasa hasa wanafunzi wa vyuoni, and that's exactly why Crown Media inaungana na Silent Ocean Uni Awards.
Tulia Momo.
Tunakukaribisha,
Tulia.
tunakuhabarisha
Tulia, tunajua Silent Ocean wako vizuri. Tulia, tuambie. Ehe.
unapoongelea pesa lazima kuna namna fulani hivi unakuwa unapoongelea pesa, unapoongelea vipaji, unapoongelea support ambayo watu wanapata, kuna namna fulani hivi inabidi uwe na vibe nayo, sijui unanielewa?
Yeah. Now come again.
Yeah, now I'm coming again. Jamani, wanavyuo wote wenye vipaji, Crown Media pamoja na Silent Ocean Uni Awards tunakuhabarisha wewe kwamba tunakuja mpaka chuoni kwako. Kivipi? Silent Ocean Uni Awards ikishirikiana na Crown Media itapita baadhi ya vyuo vilivyopo nchini Tanzania kuchukua kila kipaji tofauti tofauti, uwe unaimba, unaigiza, unachekesha, unaruka sarakasi, yoyote ile, kipaji chochote kile unachoamini kwamba wewe uko nacho, basi tutapita chuoni kwako ili uweze kukionyesha kipaji chako. Na mwaka huu jambo linaanzia mkoa wa Mbeya, kwa hiyo wanavyuo wote wa Mbeya, jambo linakuja vyuoni kwenu, mnanielewa eh? Na kusisitiza tu uendelee kuisikiliza 92.1 Crown FM au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Crown FM TZ na Crown TV TZ kule Instagram, lakini pia TikTok Crown Media Live na kurasa pia za Silent Ocean pamoja na Uni Awards. Hapa utapata updates zote, nini unatakiwa kufanya, unapaswa ujipange vipi, lini tunakuja chuoni kwako, kwenye swala zima la Silent Ocean Uni Awards. Na mwaka huu tunasema Silent Ocean Uni Awards
Kocha tosha,
kipato chako
hakuna kusub.
hakuna kusap.
Yes.
Wata wata, ladies and gentlemen.
kuna sabu au disco?
Hapana kusap man, na ghetto limekamilika, sio umeelewa? Unyama uko pale kama kao, na unaweza pia ukaamua sasa hivi kufanya mabadiliko yako kama mwanafunzi wa chuo, ukatumia Silent Ocean kuweza kufanya biashara zako, kufanya majambo yako.
Yeah.
Unaelewa sasa hivi wanavyuo ndio wanaanzisha fursa wakiwa vyuoni. Kwa kama kuna mtu unafanya biashara, unafanya mishemishe yako yoyote, kipato chako chatosha.
Chatosha.
Simba wa bahari, Silent Ocean on this one. So wata wata.
Yeah, noma kabisa, hatari sana bana.
Yes sir.
Tuko hapa na tuna kama dakika kadhaa kuweza kuconnect na dunia, tupige story kinyamwezi kabisa na mwanetu Real the Storyteller kutokea pale Kenya.
Zinatosha sana. Yeah. The Minister of Enjoyment. The Minister, take the mic.
Intercontinental.
Yeah, huyu ni the Minister of Enjoyment.
Bwana Sherehe, Universal Charger, Striker number 9.
Ni Universal Charger sasa hivi.
Hizo zote zimekuwa zikaisha.
Una nicknames nyingi sana. Nataka utuambie hapa nicknames zako zote. Tupe majina yako yote. NVIIRI the Storyteller aka
Hey, mfanani.
aka
Mfanani. Iko na
Mfanani.
Hiyo
Fanani.
Ah, Fanani.
nimeria siku mzima bado naanguka hiyo mtihani.
Fanani.
Da.
That's a new one basi.
Acha ndashika hiyo jina.
Yeah. Yeah.
Msimuliaji si Fanani na Hadhira.
The Storyteller.
The storyteller.
Yeah. So okay, the Storyteller aka Fanani.
Ndio hiyo.
AKA
Bwanake Maisha.
AKA AKA
AKA hiyo imeitoshea hapo.
Noma, hatari.
Nice.
Haya, tuanzie hapa. Mimi nitatamani kujua kiukweli. Why the Storyteller?
Sasa first and foremost, shukran kutu invite huku.
Yeah.
Nimewahata sana. Hiyo maneno ya storyteller ndio tunabadilisha sasa. The main intention ilikuwa ya ku pay more attention kwa songwriting yangu, na pia venye si wenyewe kama East Africans napenda tu kupiga story sana, ama kama Waafrika.
Yeah.
So nataka sana sahii nikisema jina mpya kama seti naichukua hiyo jina, lakini ningependa kuelewa hii lugha yetu zaidi ndio niweze kusema stori zetu zaidi sasa kwa watu wetu na tuelewe zaidi.
Yeah.
Okay.
Hizo storytelling skills unazo hata kwenye maisha ya kawaida tukiwa tunapiga story hivi au ni kwenye kuimba tu?
Usinijaribu
Tani kabisa huyu.
msinijaribu, tutaanza saa hii hatumalizi.
Yeah. By the way, speaking of Nviiri, ni mtu ambaye mara zote nikikutana naye anakuwa yuko happy, charming person, unaelewa?
Yeah.
Bad energy kwako haipo, haina nafasi, like you're always in a positive energy.
High five.
Nini ambayo ina inspire hiyo lifestyle yako? Pengine umekutana na situation labda kwenye maisha ikakufanya uwe hivi ambavyo una act, au ndo uko hivyo tu?
Hiyo ni swali nzuri sana cause I feel kila mtu akona hiyo swali juu tunatafuta hiyo happiness. Nimekuwa na moments zile zenye nimekuwa na tumepitia shida na pia nimekuwa na moments zenye kuna furaha tele, na nikaona hizo siku za furaha ni muhimu sana ujue ni jinsi gani ulipata hiyo furaha na kuimaintain.
Yeah. Yeah.
So nimeamua tu na focus kwa the good vibes cause shida ziko na haziishi. Sasa si tutafute sasa furaha.
Si ndio?
So my main agenda ni kutafuta tu maisha matamu marefu mazuri.
Yeah. Nice. Natamani kujua kitu. Kuna urahisi kiasi gani wa Nviiri kama msanii kufanya kazi na mpenzi wako as your official manager, umenielewa?
Yeah.
Ni mpenzi wako, ni manager wako pia.
Yes.
Najua kuna vitu vingi kwenye mapenzi and there's a lot kwenye kazi.
Kazi ya
Kuna urahisi gani ambao wewe unakufanya ujisikie poa na kila siku endelee kufanya naye kazi?
urahisi ile iko pale ni naweza muona akiwa amelala, nimwamshe aendelee kazi. Akisema nataka holiday, guess what, anaenda kazi hiyo holiday na kazi yake kwa mfuko, which is me. Huko mali ameenda kidhani likizo, niko na yeye kazi. So somehow tuna brainstorm kila siku, tuko ukiwa na ideas na pia tunaona vision moja at least.
Yeah.
So si ngumu kumfanya elewe kazi tunafanya.
Na umeweza kufanya naye muda gani kazi as your official manager? Kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu najua BN, one of your idols I know. BN najua yuko managed pia na mpenzi wake, mke wake.
Oh, yeah, wifi.
Yeah, Nviiri pia uko na mpenzi wako. Was it your inspiration labda kutoka kwa BN?
No, I think at this point tu nyi wote mchukue inspiration na mrealize the ladies we have around us are so powerful that siku mtajua kuwork nao pamoja, shida zenyu zote zitaisha.
What do they say? Behind every successful man, there is a
There is
Yuko mwanamke pale.
woman.
a,
Mimi bana, mimi nitakuwa niko against kidogo. Naomba ni mapenzi of course, kwa
Nilitegemea hilo. Yeah.
Huyu single boy huyu.
sababu unajua mimi ndo natakuwa nikupe picha ya maisha ya ndoa. Mimi nimeoa by the way and I have kids. Nataka nikueleze jambo. Mapenzi mnayajua yana changamoto nyingi sana. Inatokea sometime mmezinguana na kuna kazi itakiwa ifanyike. Uone kama hiyo inaweza ikaleta shida na deals zisifanyike, kwa sababu kuna siku umemzungumzia BN hapa, kuna siku ishaona BN yuko kwenye party, alafu kuna dada kama alienda kumshika hivi, alafu mke wake alimpiga jicho fulani la hatari, jicho ambalo anakuambia wewe tukifika nyumbani utaniambia kwamba, lakini unajua hiyo ni kazi yake na yeye ni artist.
Niliona hiyo.
Sasa hiyo tunawezaje kuiepuka isiwe athari kwenye kazi zenu?
Nachukulia hizo changamoto zote kama njia yangu ya ku learn also how ku deal sasa na dunia ya nje. Kama siwezi deal naye hapa ndani yenyewe, siwezi pia saidiana huko nje. So kila kitu yenye inafanyika kwa hizo kubishana na nini ina ni challenge pia kuchunguza vitu mingi sana before. Na nimemu-encourage pia, tuko na team kubwa around us yenye pia tunachekiana, si lazima tu kila shughuli na mimi juu niko na siku zangu za kuwa msanii, siku zingine sio msanii.
Yeah.
So akona timu yake pia nafanya nao kazi.
No, yeah.
Maisha.
Okay.
Maisha, maisha with, maisha worth.
It's actually DH, lakini what can do.
Worth can do.
Yeah.
Wow. Maisha, maisha, maisha worth, maisha worth.
Sogea kwenye mic kidogo.
Natamani kujua.
Acha nishike huyu Kiswahili yake kidogo.
Unapenda na mimi uliniambia nimuulize Kiswahili, nisimuulize Kiingereza.
Kiswahili sanifu.
Yeah. So natamani kujua nini kilianza in between. Ilianza relationship between you and Nviiri au ilianza kazi then relation ikazaliwa baada ya kazi?
Neither of them. It was first friendship.
Okay.
We've been first friends for kama 4 years now. 3-4 years.
Okay. Okay.
Speak to the mic. Sorry. Okay.
Sorry about that. But yeah, so we were friends first before anything. So before the working relationship, before our personal relationship.
So I just want to know which came first then. Relationship, working, after friendship.
Friendship, and then I would say relationship and working simultaneously.
Oh, so relationship started before working.
Yeah. Yeah, something like that. Something like that, simultaneously.
Actually, imekuwa tu, unajua pia tuliacha kubagua hizi vitu sana. I think pia tuna overthink maneno gani, hakuna formula ya njia ya kila mtu ni tofauti.
Okay.
Ye pia kwa usanii anafanya visual directing na nini, na pia nilianza kumfuatilia kitambo sana.
Yeah.
So hiyo ni swali ngumu kujibu juu probably pia nilitumia kazi kukatiana, sasa utajibu aje?
You wanted to say something.
I would say that it started off something like that. So I was a model initially. He hit me up a few times when we were friends, like, oh, I want you to be in a video.
Oh.
Lakini after that, I got to work more behind the camera as a visual director, you understand? So
Vil the Hunter.
he goes by many titles. Hunter is definitely one of them, yeah.
Yeah.
Ay, ay, ay.
That's nice, man. Nilikuwa namuuliza hapa Maisha wameanza kitu gani kimeanza kati yao, kati ya mapenzi au kufanya kazi, lakini good thing ni kwamba walianza kuwa marafiki then wakaja kwenye mahusiano kidogo kama ya kuwa serious, afu ikaja kazi, lakini end of the day ni watu ambao wote wapo kwenye industry moja, kwa sababu Maisha pia ni director wa videos, visuals na vitu kama hivyo.
Bwana.
Yeah man, so you can feel.
Mwana unachungulia. Wewe tumia akili kila siku nakwambia.
Yeah. Ndio maana
Angalia video zako utatoa vipi hela na director.
vile, that's why sasa hivi naona una create more content, like ukiachana na mziki una create content about your songs na vitu tofauti.
Yeah.
Ni influence ya Maisha.
Ile influence ile nzito kwanza yenye ilikuwa ni kunisaidia ku tap back into our culture, hata kwa styling yangu vitu tuna represent juu pia ako big sana kwa conservation.
Yeah.
Ako na hizo projects zinaendelea, so ukipata pia ni mtu anakukumbusha tu maisha ni zaidi tu, na pia tu usanii kuna pia kukua binadamu hapo ndani.
Yeah.
Nice.
I say no man, ndo nakwambiaga Tony. Tumia vile ameangalia video zangu hapa.
Yaani usiangalie hapa.
Hapa, tizama hapo.
Huku.
Wewe 360 deal ako kwa video ana direct ndo manager
Yeah, I feel you, man. Yeah.
Na anaweza kuwa model.
Na kitu kingine ni kwamba ndio video vixen wa
na ana mod ndo ako video vixen.
Anaweza kuwa pia modo kumbe.
kazi mpya.
Video vixen.
Yeah.
Yeye ndo video vixen kwa new
Ndio vixen wa
Oh,
release.
wimbo mpya.
safi kabisa.
Yeah.
Mimi nina kitu kimoja nataka kujua kuhusiana na naweza nikasema Pombe Sigara ni moja kati ya ngoma yako pendwa sana na inaweza ikawa ni bora ya muda wote, ndio imefanya udebut, umekuwa hapo.
Big time, big time.
Na niliwahi kufika Kenya sehemu moja panaitwa Westland, nikawa napiga story na mtu mmoja akaniambia wanaume wengi wa Kenya wanapenda pombe, wanapenda sigara, sometimes wanasahau mpaka familia.
Okay.
Unanielewa vizuri. Wakati naisikiliza hii nyimbo for the first time nilikuwa napata picha ya kile alichoniambia mwanangu kwamba daya inawezekana huyu jamaa alipata idea kutokana na wanaume wengi wa Kikenya wanapenda pombe, wanapenda sigara. Is it true kile ambacho nilikuwa nawaza ndio ambacho wewe uliwaza ukapate?
It is so true. Yeah, ndio hiyo ukweli. Juu actually ndio kwanza umeipata directly hata bila kuniulizia hiyo swali juu at the end of the day na express sana vitu wanaume wangependa kuexpress lakini wameshindwa.
Yeah.
Si rahisi mwanaume tu aseme mimi niko addicted kwa pombe na hii sigara ama hizi vitu zingine kushinda familia.
Yeah.
Responsibility yako ni familia. So ndipo kwa song pia nasema kuna repercussions huko ndani. Mtu mwenye aliamua kubebwa sana na shida zingine na haya ndio matokeo. Lakini sana ni expression tu ya mwanaume na zile vita zetu tunapitia bro.
Sasa hivi ni kwa nini wao wanaume wa Kenya wanakuwa wako addicted na hivyo vitu? Unafikiri shida zaidi iko wapi?
Hata si wa Kenya bro, iko tu kila mahali.
Sasa mbona Bongo sio hivyo?
Ni generation. Bongo wewe
Bongo tuna vitu vyetu. Mambo nitajie vitu vyetu wa Bongo tuko addicted wanaume.
Kila mtu na dawa yake.
Walitoni hujui vitu ambavyo tuko addicted
Abego.
Unaona amejificha huyu.
wanaume. Mbona mnaweka kofia? Vitu ambavyo wanaume tuko addicted.
I'm not addicted to alcohol. I'm not addicted to cigarette.
Au Bongo umbea sana.
Ah, no, Bongo bana, unajua Bongo ni sehemu fulani hivi ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo unajua kila mtu anakuwa na vitu ambavyo anapenda kufuatilia. As in common, labda unasema ni vitu gani wanaume wengi wanapenda. Wanaume wengi kibongo bongo wanapenda sana, ukiachana na kutafuta hela, wanapenda sana mpira. Unanielewa sijui? Yeah, I think mpira ndo unahitaji hata shida nyingi sana.
Unacheka au muamini?
Kuna kama kitu kinaniambia
Umenielewa sijui?
Tumia.
kuna no.
No, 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 no.
No, no, no.
Wata wata.
No, no, no.
Yeah, lakini mitungi I think ni sehemu zote tu duniani.
Ndio hiyo sasa.
Wanaume wanapenda sana mitungi, pombe, sigara, so sana.
No,
Umenielewa? Lakini ni vile tu
Ukisema mitungi unamaanisha mitungi ama mitungi?
pombe, pombe, pombe,
Ah, mitungi kwa maana ya pombe.
Oh, unajua pia.
umenielewa sijui? Yeah, hawanipendi. Your new release. Nikisikia haujawahi nipenda, I mean.
Hujawahi nipenda. Nani akupendi ndugu?
Okay, by the way, speaking of nani hakupendi.
Hawanipendi.
Kuna moja of your post ulisema it's easy to say I love you, but a very few can admit hawakupendi.
Yeah. Hawakupendi. Yeah.
Umenielewa?
Ndio, hiyo ni ukweli sana.
Kwa experience yako labda ya maisha, apart from hata music na vitu kama hivyo, why do you think it's easy to say I love you rather than I don't love you?
Hapo kwa mapenzi kila mtu unajaribu ku share kitu yenye you can't afford to lose. Kani kikupea urafiki, hiyo urafiki ni asset, ni wealth yetu. Naweza itumia kwa kitu chochote. So waongo pia wamejaa siku hizi wanaitumia. Tuko na, hey, hiyo Kiswahili tutaisemaje hawa snakes ama
Yeah.
Wanafiki.
wanafiki. Shukran, niandikie hiyo chini. Nimekuja hii Tanzania, nimekuja kusoma Swahili, acha nisiwadanganye. So mkuwe na mimi, mkiona nimekosea mnanirekebisha.
Yeah.
Tutapatana kwa next release na Swahili sanifu.
Oh yeah, kabisa.
Nice.
So hii au kuna wanafiki na ni mzuri sana pia ujisaidie kujua hiyo ukweli yako. Juu usingoje mtu akwambie sikupendi ama actions tu ndogo ndogo.
Yeah.
So nakumbusha tu watu tujiambie ukweli wetu.
I read something somewhere inasema kwamba wewe umewahi kufanya kazi kama behind the scene videographer wa Sauti Sol. Is that true?
Ya mbaya sana hapo nilianzia huko kitambo before hata kukuwa signed, na after hiyo ndio nikageuka part of the songwriting team, alafu baadaye nikakuwa msanii.
Ah. Ulikuwa unafanya mziki kipindi unafanya videographing pia?
Kijana hapa amelima, nimefanya kila kitu. Mechanical engineering, nikakuwa mwalimu wa computer at some point.
Namuona Jumayo kwa mbali kwa Nviiri the Storyteller.
Nikaenda, hey.
Hiyo ulianza kwa
Nilianza mechanical engineering, tukafanya for 3 years.
Okay.
Nikaingia nikafunza IT. Kuna program tulianzisha na my mom kwa wale young people wenye wameshindwa kujiendelesha na masomo. Na unajua technology inaendelea.
Wow. You and your mom. Now, I like that.
Tukaisindilia hapo. Then after hapo nikaingia sasa usanii, nikaanza kuandikia watu.
Okay.
During your time pia nikapata videography, kuna pesa na ni ngumu kufanya production bila pesa.
Yeah.
Yeah.
Nikaingia huko mbaya sana. Na ikanifungulia milango mingi sana, ndio tukapata hata na kina Sauti Sol nani hiyo yaliyofuata, yaliyo the rest is history.
The rest is history.
We
Nimependa story ya Momo aliyomwambia Nviiri kwamba alianza kuandika, najua, kabla ya kuingia kwenye usanii na ukapata nafasi ya kuingia pia Sol Generation.
Yeah.
Bien ni miongoni mwa wasanii ambao wanasifika sana East Africa, wana uwezo mzuri wa kuandika na kuimba, lakini ni mmoja wa wasanii pia ambao wanatoa compliments kwamba yo, mnanisifia mimi noma, lakini na watu ambao wananisaidia mimi kuwa noma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amekuwa akitoa hizo compliments kwa watu ambao wanamsaidia.
Kweli.
Pengine wewe ambaye umeanza kufanya naye kazi way back before kuanza kuwa msanii na yeye hadi mmekuwa mnafanya kazi, you guys have joint EPs na nyimbo nyingi. Natamani uniambie aina gani ya msanii Bien ni yuko nayo, like talent yake, uwezo wake, kwa wewe namna unavyoweza kuelezea, what can you say about his talent
Oh,
in terms of writing na kuimba, especially live performance?
yeah. I think at the end of the day ni kazi tu. Siku zimechange sana kuhusu, tunaweza sema talent siku hizi, lakini kama huwezi back na kazi. So yeye ni mtu ameweka effort kwa kazi na unaiona yoyote, hata wewe mwenyewe ukijiwekea hiyo effort inafanyika. And tumelearn vitu mingi where pia si wenyewe tumefika point tuna mentor watu wengine. Niko na team kubwa, tuko na watu wameingia huku da wengi sana.
Yeah.
Tuko na Anam Blocker mwenye pia ni DJ wangu na pia ni msanii. Kuna kina Mambo anakuja, tuko na show Sunday, so Mambo anakuja na nichezea application na pia anaandika.
Yeah.
So kitu pia mimi nafanya ni ku make sure watu wanachangia kwa kazi yangu, pia wako kwa stage na mimi, na juu pia ni hiyo, that's the most tunaweza fanya pia ku expose, kushinda tu kufunza mtu kitu, pia unamweka tu hapo afanye shughuli yake.
Yeah.
No, yeah. Bana, speaking about Bien, Tony, nilikuwa natamani kujua kitu. Generally, Wakati Sauti Sol wanaenda kusema wana stop kufanya kazi kama kundi, inabidi kila mmoja ajitegemee na nini, alafu baadaye watarudi tena, ileta mtikisiko mkubwa sana, sio tu Kenya bali East Africa kiujumla.
Yeah.
Africa, by the way.
Natamani niweze kujua ni kwa namna gani iliweza kuathiri industry nzima ya Kenya. Hilo moja. Lakini la pili, hapa Tanzania kuna big fishes, nafikiri unawajua kwenye game. Natamani uniambie big fishes wa muziki wa Kenya this time currently ni kina nani?
Yeah.
Niko very, very against hiyo story ya big fish ama nini.
Ne.
Juu mimi mwenyewe pia najitambua, natambua wasanii wangu wote. Ningependa sana wasanii wajijue tu na ukweli wao. Mafans wangu huenda wasiwe wa mafans wako. Message yenye nataka kupitisha huenda ikiwa message tofauti. So ile the sooner tunaachana na hiyo maneno, the sooner tunaweza pata. Juu at the end of the day tunahitaji East Africa represented in the whole world.
Exactly. Yeah, that's the point, man.
Of course.
So ningependa sasa top wasanii wakubwa East Africa wote. Sasa tuende tu, tuko na akina Bayani wanaingia huku kutoka West Africa, wana take over East Africa, tunafanya nini? Bado tunatafuta kingfish up, kingpin hapa ndani, uongo.
Yeah, man. Yeah.
Twende tupambane huko nje.
So we need to join forces.
Kwa hapo kwamba unaamini sasa Bongo nani na nani akiungana na nani wa Kenya tunaondoka.
Tunaondoa. East Africa inaondoka.
Tuko napenda sana tuko na wasanii wanavuma. Kwanza tunaona masura mpya mpya siku hizi, unajua.
Yeah.
Mario ameshika mbaya. Melody, J Melody.
J Melody.
J Melody.
J Melody mtu wangu mbaya sana hapo ndani.
Kwa Kenya, mimi nataka kwa Kenya.
Kenya Arbantone imeshika.
Yeah, Arbantone.
Imeshika, yeah. So tukiweza kuweka sifa kwa hiyo pande ya Arbantone juu sisi wengine wa kuimba tumekuwa kwa industry tumeifanya fanya, tuko na sound yenye inaweza tusaidia sana pia kutoka.
Okay.
Exactly.
Na pia nyinyi huku mna hiyo sound ya Arbantone mnaipiga pia. Nimesikia Mabantu wana
Hapo tu, Mabantu of course.
Mabanto.
hiyo bounce.
Yeah.
Na pia ukiingia Rwanda na Uganda bado kuna hiyo sound.
Nakumbuka, speaking of Mabantu, KRG The Don
Yeah.
Yeah.
aliwahi kunitafuta, alisema, "Man, napenda sana sound ya Mabantu, ni kitu ambacho Kenya kinafanya vizuri, so I wish kama nikifanya nao collab," and they met each other, amefanya kazi.
Yeah.
So yeah, nakuelewa ukisema kwamba Mabantu wanafanya kitu kina sound kama Arbantone.
Yeah. Kama Arbantone, yeah. So kitu tu nimeangalia tu ni similarity in terms of sound.
Yeah.
Other than that, sound zetu ni tofauti okay, pia tuna experiment sana siku hizi, unajua. Hiyo gengetone, yeah, si gengetone ama Arbantone, tuko na sound yetu sa East Africa. Kwa Uganda tuko na hiyo bounce.
We bounce.
Huku pia mko nayo Kenya. So tukifuatilia tu hiyo sound yetu, I believe tuko sawa. Lakini hiyo ingine mjishughulishe.
Okay. Travel ameuliza kitu kuhusiana na Sauti Sol ku split, and as much as I can remember, wewe pia ulikuwa kwenye Sol Generation.
Aha.
Walivyo split ilileta effects gani kwa Sol Generation? Lakini pia you also left Sol Generation after some time.
Yeah.
Uli face any music setbacks baada ya ku leave Sol Generation?
Ilikuwa nilichukua break tu cause I needed to now put back my structure na team, na pia lazima mjue kuna hiyo utofauti once umetoka kwa program moja ukikuwa independent artist. Na pia ni kitu ningeshawishi pia wasanii wengine, fanyeni kazi ndio, lakini mjikumbuke kama binadamu tu. Your mental health, your mind, ishi, tuko more than just kwa artist, uko na familia unashughulikia, wanakujali, unajua.
Yeah.
Nasemanga pia hiyo kupiga show kila usiku si ustaa sasa, ni njaa pia, unajua.
Yeah.
Pia njaa inakufanya unafanya kila kitu.
Kausha.
Kupiga show kila usiku.
Kila usiku, kwani hauna savings ama una kwa wengine pia, kama una kama pia ni mzuri juu you do your 10,000 hours.
Yeah.
But ikifika point ingine achia wengine wanakuja, si lazima unachukua kila shughuli nini.
Vipi kama unapata deals za kila siku, like deals are knocking on your door, vile show, vile show, then the good money is there.
Then sasa tengeneza deal zako sasa, umeshapita hiyo stage. Unajua? Kasa hii tumeanza kujifanyia events zetu mingi sana, na hizo events tunatengeneza hiyo platform kuongeza wasanii wapya ndani.
Okay, so what can you advise Chino Wanaman? I know you know him.
Yeah.
Na ndio nilikuwa naambia nimesema tu.
Chino Wanaman ni mmoja ya artist ambao wana shows nyingi sana.
Bana, hiyo brand new joint inabidi tuisikilize, right?
Yeah, baada ya hii swali ya Chino, nataka kumpea advice moja ambayo itamsaidia.
Yeah, na hatuna time ya kutosha.
Ana yuko vizuri, like he's everywhere now. Ana shows nyingi sana kwa sababu yupo ana demand, ana hit songs, ana ngoma nyingi sana.
Yeah.
So he's working like every night, every day. Unajua, unaweza ukamshauri nini ili aendelee kuwa bora yeye kama binadamu, lakini pia aendelee kufanya kazi asiache pesa?
Ningependa tu kumshauri hana makosa kwa chenye anafanya na watu wasimuadvise. Dunia, maisha yako yenyewe inakuambianga ukweli wako, ni ujisikize na ufuatilie. Sawa. Other than that, kila mtu akona opinion, akona advice. Chenye ilinifanyikia nikafika hapa probably huenda ikawa tofauti, lakini the biggest thing yenye mimi mwenyewe nimelearn ni kujiamini tu wewe na shughuli yako na sound yako na direction yako, na kuwa alert, listen to the world itself, kama dunia, jua tu unahitajika wapi, saa ngapi, nini, si kila kitu ya ndio ama lakini watu wako sawa, wasanii wako sawa huku nje.
Bana, noma sana. Time yetu inakimbia na inabidi tuisikilize hii new joint ambayo ametoka kuileta bwana Nviiri the Storyteller.
Hujawahi nipenda for the first time playing on your radio. Yeah.
Na tamani kwa sekunde kadhaa itambulishe ngoma then tukaisikilize alafu tuchape.
Oh, what we don't know about Hujawahi Nipenda.
Hujawahi Nipenda is a part of the new album yenye tuna drop under Empire, ama pale anatu
Oh yeah.
Whoa, Alma, Bronx, what a one.
represent. Yo, wagwan. So
Yeah.
Okay.
mjue kijana wenyu sasa ni amevalia nguo mpya za kuingia shughuli ingine with the new album.
Yeah.
Umekula gwanda kuingia vitani.
Ndio hiyo shukrani nakuona wewe.
Hizi hapa.
Wata wata.
Yeah, wow there, wow there.
Na hujawahi nipenda ni kusema tu ni ujiambie ukweli wako. Ni hiyo kitu nasema unaweza, mtu anaweza unadhani anakupenda lakini hata kuambia hakupendi, utaona there'll be signs.
Yeah.
Yeah, oh yeah.
So maisha
Travel.
Bana, much respect.
hiyo.
Time yetu inatukata sana.
Ulikuwa unasema Maisha anafanana na Tyler? Tyler South Africa.
Kama Tyler fulani hivi namuona yani kwa mbali.
Eti wanakwambia, are they telling you like you look like?
If I had $1 for every time I got told I look like Tyler, I think I'd be very rich. I was telling Alma earlier on I'd be buying her house and that.
You do that. Do that please.
Bana, noma sana. Sisi tulikuwepo jamani, ndugu zangu. Tumepiga story nyingi sana na Nviiri the Storyteller, KG the DJ right now na brand new joint ya mwanetu unaisikiliza Hujawahi.
Nipenda.
Nipenda
Yani wewe mwanangu hujai nipenda, unaniongopea.
Sound fulani hivi international sana.
Afu sisi tulikuwepo, nafikiri tukutane kesho Rufiji Utete.
worldwide.
We coming.
Till Monday, we coming now.
Yeah.
Bane, kwa niaba ya Dula Planet na Lesa City, Mimi Traveler Bank 16 namba na Momo.
Wata wata.
Bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.